Walipambana na Magufuli, yeye aliwaamini, lakini kajua kwamba Waislamu hamna kitu, wapuuzi tu, wala si wa kweli, waongo, hawasemi kweli, hawako serious. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuingia Mama Samia sasa anavyosema yeye kwamba kabla haja alipokuwa Magufuli ilikuwa hali mbaya, lakini kuingia Mama Samia sasa hali imekuwa mbaya zaidi. Yaani Magufuli na wao ndio wanavyosema na ndio wanavyosema mwenyewe Tundu Lissu kwamba Magufuli alifanya ubaya sana, na yeye Magufuli ndio alioshiriki kumpangia mpango Tundu Lissu apigwe risasi. Sasa pamoja na maisha haya yote anasema Waislamu kule walipinga, lakini kuja kuingia Mama Samia sasa wote wamekuwa laini, hawasemi lolote, wamenyamaza kimya, wala hawafanyi chochote. Kwa hivyo amegundua kwamba yeye kwa akili yake amegundua kwamba Waislamu kumbe walikuwa ni waongo, wana udini, walimpinga Magufuli kwa sababu alikuwa Mkristo, na leo kaingia Muislamu wenzao, wao wanamsaidia wote. Anataka kusema kwamba hakuna mashehe, hakuna mashehe Waislamu, hawa viongozi wa dini, hawa viongozi wa dini hawapo wanamkubali Magufuli. Anafuta hapo ndani ya chama cha Chadema anataka kusema hamna viongozi ambao ni Waislamu, hakuna mashehe ambao tayari wanaunga mkono nini, wanaunga mkono Chadema. Sasa kule wako Wakristo peke yao, peke yao. Waislamu hawaungi mkono chochote, wamebakia tu. Manake hapa sasa anawaambia Waislamu, anawaambia Wakristo kwamba nyinyi chama chenu sasa ni Chadema, lazima mkae usengo huu, kwa sababu Waislamu sasa ndio wamekamata CCM kwa sababu ya rais wao ni Muislamu. Uongo mtupu, uongo mtupu. Na anathibitisha kwamba wakati wa Magufuli ulikuwa ni wakati mzuri zaidi, hali ilikuwa nzuri zaidi ukilingania na sasa.